Ya North ambao wanaenda kuhangaisha, inaitwa Mukogodo Forest, wanaenda kuhangaisha watu wa Meru upande ule na upande wa Isiolo. Lakini tunahakikisha tunang'ang'ana, tunataka kabisa hii maneno iende chini. Kwa ndio maana unasikia tunafanya operations, na sio operation hivi hivi, tunafanya ile kali. Mimi niliwaambia ndugu zangu wa nyumbani hapa Elgeyo Marakwet kwamba either wa surrender bunduki ama tutafanya operation ambayo it will make sure that it deals a final blow kwa wale ambao wanabeba bunduki. Na nyinyi watu hapa Nandi pengine hamtaelewa hiyo shida. Wale ambao wanatuletea shida ni watu ambao ni mwaka 16, 17, 18, mwaka 20. By 21 wanajiita commander. You know? Wanajificha kwa ndani ya escarpments. Mliona vile walifanyia father, kitu yenye haijawahi kufanyika tangu. Father ameenda mahubiri huko huko juu, anaenda kuhubiria watu na anahubiri mambo ya amani. Kwa sababu juzi, wiki moja iliyopita, tuliweka pressure na tukashika wengine, wengine wakapigana na polisi wakapoteza maisha, hata mwenye walikuwa wanaita komanda yao akapoteza maisha yake. Wale kidogo walikuwa wanategemea yeye, kwa sababu yeye ndio alikuwa analeta bunduki, anauza risasi, ndio polisi wakapigana, yeye akafariki. Sasa wale walipigwa wamekasirika, wanazunguka kwa hapo kwa villages. Ndio uliona father ameenda kuhubiri kwa village, kwa sababu they are enemies of peace na hawataki tukae kwa amani, kwa sababu ukorofi ndio inawafaidi. Uliona waliua father, na waliua Father Alois ambaye ni mtu mhubiri wa amani, mtu mwenye ana mbuzi ya mtu yoyote, ana kondoo ya mtu yoyote. Yeye tu alikuwa anachunga na kulisha kondoo ya Mungu, hajawahi kuwa na kondoo yoyote katika sehemu hiyo. Lakini wao walifanya hivyo kwa sababu ati wanasema tukiua watu kama Father Alois, ati serikali itakuja meza kunegotiate na hawa bila kutoa bunduki kwa hawa na kupigana nao. I want to tell them to the face, we will negotiate with no bandit. You either surrender your gun, or we will still come for you. No amount of threats is going to stop us from going for them. We will stop at nothing. And for the sake of the name and the blood of Father Alois Cheruiyot Kibet, we will go forcefully to make sure that we get rid of everyone who is going to carry a gun and terrorize people in Kerio Valley region. So I have no doubt in my mind, the work we have started, we are not going to relent. We are not going to stop at anything. Even the work that we did from last week, it will continue. We will not stop because we must honor those who have lost their lives seeking for peace like Father Alois. Watu wa Nandi, watu wa Aldai, muendelee kutuombea. Mkiwa mnakaa kwa amani hivi namna hii, ombeeni ndugu zenu wenye wako Kerio Valley na muombee askari wetu wenye wanafanya kazi. Ndio Mungu awapatie ujasiri, awapatie njia, awaletee huyo adui karibu, ndio tumalizane nayo, watu waishi katika amani katika sehemu hizo za Kerio Valley. And that's our job. I have no other job. My job is to make sure that the people of Kenya are kept safe. We have done a significant job. Nikiona viongozi wengine wanajaribu kusema serikali hii haijafanya kitu, haijafanya, haijafanya, haijafanya. It is actually nauseating. You feel like puking at them because they do not understand what they are talking about. These police officers, our inspector generals of police, and the team on the ground have done a fantastic job to reduce crime of banditry. The only thing we can give them is to say thank you. But because somebody is so obsessed with Kipchumba, he is forgetting that there are men and women who every day sleep at the bush to make sure that our country is safe. I want to assure the people of Kenya, this nation is safe. This Kerio Valley, the few elements who have remained, we will get rid of them. Our borders are safe. Our men and women are not sleeping. Our government is not sleeping. The commander-in-chief is in charge, and our nation shall prosper. And bandits and enemies and criminals will have no place to operate in. Mmesikia hiyo Kiingereza? Mmesikia hiyo maneno? Na vile mmevaa ni nyinyi ni watu ya Kiingereza. So, hii sekta niko nayo, ambieni wale viongozi wa mdomo.
Hii siyo sekta ya mdomo. Hii ni sekta ya security. Hii ni a very serious sector. Tunajua hata mpaka penye umelala. So let's be very careful when we talk. Let's be very careful. Let's be very, very careful. Tuende tufanyie siasa ile ya barabara tulikuwa huko, mambo ya sports, mambo ya nini. Lakini hii, this is the safety and the security of this country. And if you expect me nijibizane na wewe, uh-uh. We are focusing on ensuring that we secure this nation. Na mliona nilisema juzi, hata wale wanafanya incitement, wanaongea mambo ya post-election violence, wanakuwa na private militias. We are going to stand very firm because the safety of this nation is more important than the success of an individual and political career of one person. Lazima to secure this country ndio tusonge mbele. Watu wa Aldai nawapenda, asanteni sana, Mungu awabariki. Nimeongea hata imepita kiasi, bado tunaenda mkutano nyingine pale. Ninawatakia neema ya Mwenyezi Mungu. Tutarudi na yale yote ambayo tumekubaliana na mheshimiwa hapa. Tutahakikisha kwamba turudi, ndio tuhakikishe nikirudi tena tunakuja ku launch these sub counties and divisions. God bless you.